Tazama An-Nisaa TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeomba mniruhusu nianze kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao fikra zetu zitakubaliana, kwa sababu nguvu ya mwanadamu kutoka kwenye fikra zake. Fikra zikiwa nzuri, kila kitu katika maisha ya mwanadamu kinakuwa kizuri, na fikra ikiwa mbaya, basi maisha pia huwa mabaya. Kwa fikra zetu tunajenga na kwa fikra zetu tunavunja. Kwa fikra zetu tunakuwa na kwa fikra zetu tunaanguka. Kwa fikra zetu tunapendana na kwa fikra zetu tunachukiana. Kwa fikra zetu tunasaidiana na kwa fikra zetu tunanyimana. Kwa hivyo mwanadamu anataka awe mwangalifu na fikra zake. Kadhalika mkusanyiko wa fikra bila ya kuongezwa hisia huwa hauna athari katika matendo anayofanya mwanadamu. Hata fikra zikiwa ni nzuri, kama haziinui hisia zako zikawa zinatamani kufanya mazuri, basi kiwiliwili chako huwa hakiwezi kufanya mazuri. Ni kwanza fikra zichemshe hisia, ziamshe moyo, na baadaye vitendo vitafuata na mwanadamu ataweza kuwa na amali nzuri. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasemekana alikuwa na msemo akipenda kuusema, na msemo wenyewe ilikuwa na maneno yafuatayo kwamba kuweni waangalifu enyi waumini na yale mnayokubali kutua katika mabongo yenu, kwa sababu yanayotua katika mabongo yenu hupata njia ya kufikia mioyo yenu. Kuweni waangalifu munayo yazuia katika mioyo yenu, munayo yaweka ndani ya mioyo yenu huwa yakiathiri vitendo vyenu. Kuweni waangalifu na vitendo vyenu, kwa sababu vitendo vyenu ndio hujenga tabia zenu. Kuweni waangalifu na tabia zenu, kwa sababu tabia zenu ndizo zinazotambulisha sifa zenu. Kuweni waangalifu na sifa zenu, ndizo zinazojenga shakhsia yenu. Na kuweni waangalifu na shakhsia yenu, kwa sababu hilo ndilo linawapeleka mwishowe. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu iwe ni mioyo iliyo hai, ili kusudi lile litakalotoka moyoni mwangu jioni ya leo lipate nafasi pia katika moyo wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kusikiliza kuanzia mwanzo kuanzia mpaka mwisho, kila harufi, kila neno, kila sentensi, kila kilma nitakachokisema juu ya leo, jioni ya leo, iwe kitakupa mwamko wa kutafakari na baadaye kufafanua haswa kile ambacho ungeweza kukibeba kibadilishe maisha yangu na yako.
Ili leo iwe mwanzo wa kutoka pale tulipo kwenda pale tunapotaka. Hatari kubwa ya maisha ni mwanadamu kukataa kukua, hata ikiwa anajua kwamba maana ya maisha ni kukua. Bila ya kukua, mwanadamu mambo yake hayawezi kuwa, na mara nyingi hupoteza umurua, na daima huwa hapati afua kwa sababu hajakuwa. Kwa sababu moja katika jambo ambalo linakupatia furaha, starehe na mapumziko ya akili na moyo ni kujua kwamba wewe unakuwa. Pale ulipokuwa jana sio ulipo leo, na unapokwenda kesho patakuwa ni mahali tofauti kabisa. Ndugu zangu, naombeni niwaulize maswali ambayo sihitaji majibu. Ni wangapi tumeamka asubuhi katika vitanda vyetu tukawa hatujui ni wapi tunastahili kwenda? Umeamka tu, lakini huna uhakika, hujui ni wapi unakwenda. Umebaki katika kitanda unafikiria ufanye nini, uende wapi, uanze wapi, na baadaye ukachanganyikiwa na moyo ukaanza hisia mbaya, na siku yako yote ikaharibikiwa. Ndugu zangu, ni wangapi kati yetu tumetoka majumbani mwetu, tukifika katikati ya barabara tumesahau kule tunakwenda, na unajiuliza, nimetoka nyumbani kwangu ilikuwa naenda wapi vile? Ni wangapi kati yetu umeingia dukani ama supermarket, alafu ukajiuliza, kwani nimekuja kununua nini mimi hapa? Kipi kilichonileta hapa dukani? Kipi kilichonileta hapa supermarket? Ni wangapi wetu huwa wakisoma Quran wanafika katikati wanasahau wamefika aya gani, na ameanza vizuri, lakini katikati hapa amesahau, ameanza kuchanganya alam nashrah na wadhuha. Ni wangapi kati yetu wameshajikuta wako katikati ya swala alafu wakasahau wako rakaa gani? Ni wangapi wetu tunatoka majumbani kwetu alafu tunasahau tumetoa amri gani kule nyumbani, na tukirudi mambo yakiwa yametengenezwa unakana kwamba wewe hukusema jambo kama lile. Ni wangapi tunakaa na watoto wetu alafu tunachanganyikiwa, hatujui tuwaanzishe wapi, mazungumzo yaanze wapi? Na ni wangapi ndugu zangu kati yetu ambao hatuna uwezo wa kulala masaa 4 mfululizo kwa usiku mmoja? Utaamka baada ya saa, utaamka tena baada ya nusu saa, utaamka baada ya masaa 2, utaamka usiku mmoja. Unaweza kuamka zaidi ya mara 6 ukienda chooni. Na haya ni mambo yanapatikana katika mujtamaa wetu, katika familia zetu na katika maisha yetu. Neno stress lilikuwa ni neno la ughaibuni siku za nyuma. Ni neno ambalo lilikuwa halipatikani katika ndimi za watu wa kawaida. Ni neno ambalo kulisikia ilikuwa ni nadra sana. Lakini na hakika hivi leo hata mtoto wako wa miaka 2 anaweza kukuambia usini stress. Mtoto wa miaka 2, baba usini stress, mi tayari nina stress zangu, niache tu. Sasa hili neno stress limetoka wapi? Kwamba watoto, watu wazima, wanawake, sisi wanaume, neno stress sasa limekuwa ni neno la kawaida. Wanasema kama kuna hisia ambazo hivi sasa zimekuwa ngeni katika maisha ya watu wengi, mimi na wewe ukiwemo, ni hisia za furaha zimekuwa chache sana. Rafiki yangu mmoja, subhanallah, Mwenyezi Mungu amemruzuku na kila kitu mtu anachokitaka katika dunia ili awe na furaha. Ana kampuni yake inafanya kazi vizuri sana, mapato yake mazuri sana. Nje kwake kuna magari karibu matano, anaweza kudrive gari tofauti kila siku. Anaweza kuingia supermarket akanunua kila atakacho, akawa na furaha wakati ule ananunua, lakini akitoka katika mlango moyo umevunjika, anaacha kila kitu pale, anapanda gari, anaenda zake. Anafika nyumbani, furaha haiko. Na unapozungumza na watu wengi wanakuambia hali kama hiyo ndio hali wanayoipitia, kwamba furaha imekuwa kitu adhim sana katika maisha ya binadamu. Na hapa ndipo stress inapoanza. Hapa ndio msongamano wa mawazo unapoanza. Ndugu zangu, kuna mambo 10 huwa tunayafanya kila siku na yanatufanya tunasikia vibaya sana katika maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kuyazuia. Jambo la kwanza, tuna tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Sijui mimi na wewe tuweza kuingia katika kundi la watu kama hawa. Unachovaa hujivalii wewe, unavalia mtu mwingine. Nanunua kanzu ya 12,000 si kwa sababu nataka kuivaa ile kanzu inifurahishe mimi. Ninavaa kanzu ya 12,000, nataka watu mtaani, msikitini, barabarani wanione nimevaa kanzu ya thamani. Sasa hatari inakuja, umevaa kanzu ya thamani alafu hakuna mtu ana notice. Maradhi makubwa sana. Wewe umejitahidi, umejizatiti, umevaa kanzu ya thamani kubwa sana, lakini jioni ikifika umerealize hata mke wako hakuinotice kwamba ile kanzu ilikuwa ni kanzu ya zamani. Huo ni ugonjwa, si ugonjwa? Ndugu yangu, wangapi sisi wenyewe tukiwa majumbani peke yetu, unaweza kumudu maisha yako kwa kula ugali na mchicha wa nazi na ukatosheka, lakini lau patatokea mgeni, utakwenda kutafuta samaki, kuku, nyama, pishori, matunda, juice, na meza itajaa, na we mwenyewe hujawahi kula sampuli ile. Sasa yule uliyemwalika kuja kwako akose kuwa na shukurani kwamba umemwandalia vizuri, na pengine akitoka aseme kwamba subhanallah, kwanza yule kuku ilikuwa nafikiri angaa kwenye freezer kwa muda mrefu sana, hakuwa kuku wa kawaida. Na ile juice subhanallah ilijazwa sukari nyingi sana, na ule mtele sio pishori piwa. Kwa hivyo wewe umejizatiti wala ukupata shukurani. Sasa ile kujilinganisha sisi na watu wengine inatuletea matatizo makubwa ya fikra katika maisha yetu, kwa sababu katika maisha lazima kutakuwa mtu mmoja ama wawili ama watatu ambao watakuwa juu kuliko wewe na wengine watakuwa chini. Na hadithi ya Bwana Mtume inasema wewe angalia zaidi wale waliko chini, kwa sababu ukiangalia walioko chini utashukuru na kusema alhamdulillah, maisha yangu ni bora kuliko ya watu wengi. Lakini saikolojia inasema usisimame hapa. Mtume hakumaanisha hivyo, alimaanisha angalia juu, angalia chini ushukuru, alafu uangalie na juu udhukuru. Ukikaa katikati utakufuru, kwa sababu utamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe hakukupa yale aliyowapa watu wengine. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, the grass on the other side is always greener. Nyasi katika nyumba ya pili kila siku zinakuwa kijani kingi kuliko nyasi katika nyumba yako. Lakini jambo ambalo hatutaki kulielewa ni kwamba kule nyasi ambazo ni kijani zaidi kuliko kwako, nyasi zinatiwa maji mengi kuliko wewe unavotia yako. Kwa hivyo usitamani wengine kabla hujajiuliza wewe ni kitu gani hujafanya katika kubadilisha maisha yako. Ndugu yangu, ya pili ni kwamba kila wakati una wasiwasi na vitu ambavyo hata havijakufikia. Havijakufikia wewe mwenyewe tu una wasiwasi. Mwambia mke wako, ngoja kwanza, wacha tujaribu tusipate watoto, na wasiwasi. Malezi ya siku hizi ni mabaya, tusije tukapata watoto wakawa wavutaji bangi, tusije tukawapata watoto ambao hawataswali, tusije tukapata watoto wakakataa kusoma, tusije tukapata watoto wakawa ni kuingulia katika maisha yetu. Una wasiwasi wa jambo ambalo hata halijafanyika. Mtoto wako yuko PP1, una wasiwasi asije akaenda university akaharibika. Yuko PP1. Wewe una wasiwasi asije akaenda Kenyatta University akapata jambazi likamharibu. You're worried kwa kitu ambacho hata hakijafika. Na saikolojia inasema kitu ambacho una wasiwasi nacho na hakijafika mara nyingi hakifiki. Wewe utakuwa na wasiwasi mtupu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas, kwamba wewe kila jambo linakutia wasiwasi. You're worried to death mara nyingine, kwamba isije ikawa usiku nikaingiliwa na majambazi. Kwa hivyo kila baada ya nusu saa unaamka kuangalia kama mlango ukufungwa ama haujafungwa, dirisha liko wazi ama haliko wazi, kama nje kwa tembea watu ama hapatembei watu. Ukirudi kulala dakika 30 40, umeamka tena, umeamka tena. Stress zina pile up katika maisha yako. Jambo la tatu, ile hali ya kuitikia watu bila ya kuzingatia uwezo ulionao, wakati ulionao na ujuzi ulionao. Wewe umekuwa yes man kwa kila jambo, na baadaye yale mambo ambayo umeahidi kufanya yanakushinda kuyafanya. Sasa unaanza kujilaumu wewe na unaanza kulaumiwa na watu wengine, kwa sababu inna ahada kana mas'ula, ahadi ni deni. Umeitoa ukijua kwamba hili jambo ni zito kuliko uwezo wangu, hili jambo ni kubwa kuliko ujuzi wangu, hili jambo sina elimu nalo. Lakini wewe kutaka kuridhisha watu ukawa mwepesi wa kukubali mambo bila kuzingatia kama utaweza kutekeleza ama hutaweza kutekeleza. Wasiwasi unaanza na stress inaanza. Namba ya nne, kuwa mtu ambaye jicho lako halioni zuri la mwingine kabisa. Jicho lako linaona mabaya matupu. Wewe unavaa lenses ambazo hazina uwezo wa kuona mazuri. Unayoyaona kila siku ni mabaya. Sasa wewe unajisongamanisha na mawazo na fikra na wasiwasi kwa kuhakikisha kwamba ukitembea, ukiwa nyumbani, katika vitu 10, 9 ni vizuri, lakini waangalia wewe kile kimoja tu kwamba hichi sio kizuri, na baadaye kile ambacho sio kizuri kinaharibu uzuri wa yale 9. Mtoto wako amefanya mtihani shuleni ama madrasa, amepata A katika masomo 8 kati ya masomo 10 aliyoyafanya, lakini kuna somo amepata D. Hata wewe badala ya kufurahia yale 9 unasikia uchungu kwa lile moja. Ni kweli umefanya vizuri katika 9, lakini ili moja, mimi nilikuwa nataka upate 10, 10, lakini moja ukosa. Wewe unakuwa hauna furaha. Mtoto Vunja moyo, na yeye hana furaha, na shule walimu pia hawana furaha, na baadaye msongamano wa mawazo unaanza. Katika maisha, kile unachokiangalia ndicho unachokiona. Ukichukua bafuta nyeupe alafu kati ya kitone kimoja keusi, kitone kimoja tu, alafu kawaonyesha watu kuna nini katika hii bafuta, wewe wafikiri watu wataona nini? Kile kitone. Na weupe ni mwingi kuliko kile kitone cheusi. Kwa hivyo mtazamo wako wa yale yanayofanyika katika maisha yako na yale yanayokuzunguka katika maisha yako yanaweza kuwa chanzo cha fikra zako, msongamano wa fikra zako na stress yako. Ndugu zangu, kuna C tano sisi binadamu tupenda kuzitumia sana, na hizi C tano ndio mizizi inayozaa neno linaloitwa stress. C ya kwanza ni C ya kucomplain, kwamba wewe walalamika kuhusu kila kitu, hata maumbile Mungu aliyekuumba bado unalalamika. Ndio mimi mweupe, lakini ningekuwa mweupe katikati nazidi weupe. Ndio nywele zangu singa, lakini kidogo zingekuwa kali kali hivi ingependeza zaidi. Ndio nyumba yangu nzuri, lakini watoto wangu ni wazuri, lakini mke wangu ni mzuri, lakini. Now this word called but, a three-letter word, B-U-T, but kills all of us. Kwamba kila unachokisema kuna neno la herufi tatu la but lazima liwemo. Sasa ukiwa ni mtu ambaye tabia yako ni tabia ya kucomplain, unaondoa furaha katika maisha yako, unajenga msongamano wa mawazo yako, na baadaye unaumia katika stress ya yale matendo yako. C ya pili ni ile C tuliyoisema ya kucompare. Kila mwanadamu yuko tofauti na mwanadamu mwingine. Hakuna mtu aliyefanana na mwingine katika ulimwengu mzima. Hata wale waliozaliwa mapacha waliofanana, identical twins, wana degree ya difference. Kwa hivyo wewe huwezi kujilinganisha wewe na watu wengine. Ukijilinganisha wewe na watu wengine, hiyo ni kujitusi na kukosa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. C ya tatu, criticize. Criticize. Mashallah, imamu leo alikuwa mzuri, lakini mada zake zilikuwa hazitoki uzuri. Alisoma mashallah, alijaribu, lakini shadda alikuwa havuti sana, havuti. Na kisha pia sauti yake kidogo ilikuwa ya kerakera. Sasa criticize watoto wangu, yani kila unachokiona lazima ukitie ila. Sasa hii inakuletea msongamano wa mawazo na inakujengea stress. C ya nne, contradiction, kwamba yale unayoyasema sio unayoyafanya, na hilo jambo linakutia katika kiwango cha kuwa mtu mnafiki, na unafiki unajenga fear katika moyo wa mwanadamu, na fear katika moyo wa mwanadamu, hofu inajenga fikra mbaya na inakupa matendo mabaya, na stress ndiyo inayofuata. Kwa hiyo tumesema kucomplain, kucompare, kucriticize na kucondemn. Hakuna mtu atakufanyia jambo ukashukuru. Sijui kama ushawahi mtu amekuja kuomba msaada kwako ukampa shilingi 200 alafu akakwambia 200. Are you serious? 200. Mtu kama wewe wanipa mimi 200? Yaani mtu mzima kama mimi wanipa? Ndugu yangu, hii ni kunitusi ama ni kufanya nini? Sasa unakuta mtu umemfanyia wema, badala ya wema kuchukuliwa kwa wema, wema umekuwa ni mbaya. Basi kufeni nazo, tumieni nyinyi tu. Yule aliyekupa wewe ndiye atakayenipa mimi. Sasa wewe umekuja, mimi nimekusaidia vipi? Sasa imegeuka, amekuwa mimi mbaya na wewe ndiye mzuri.
Umekaa hoteli unakunywa chai, mtu anakuja anakaa mbele yako anakwambia ninunulie na mimi chai. Wewe unakunywa chai peke yake, alafu baada ya kuagiza chai asema unajua mimi siwezi kunywa chai tupu tupu hivi, lazima niongeze na kitu. Yalla sawa, anaagiza vitu, subhanallah azza wa jalla. Sasa unaanza fikiria kitu gani hichi? Complain, compare, criticize, condemn na kuwa critical kwa kila jambo. Sijui kama ushawahi kuwa katika mkutano alafu kukawa na mtu mmoja akafanya mkutano usiweze kukamilisha lengo lake, kwa sababu kila kilichosemwa yeye ana opposite yake, kila kilichosemwa ana opposite yake. Sasa hii ndio mizizi inajenga fikra mbaya, hisia mbaya, alafu vitendo vyetu vinakuwa mbaya. Kuna watu subhanallah, maumbile yake ya kufikiria kila siku ni kufikiria maovu, ni kufikiria maovu. Inna ba'da dhanna ithm wala tajassasu. Lakini kuna binadamu wamespecialize, wao wana analyze kila mtu anachokifanya, na analysis zao kila siku ni analysis za kudhania watu mabaya. Sasa wewe yako huyawezi, vipi utaweza kubeba mambo mabaya ya watu wengine wote? Sasa unajitia dhiki, la wasiwasi. Mimi mjahil, kipi kinakutia wasiwasi? Namuona na hakika antoka katika nyumba ile ya tatu ile. Kule nyumba ya tatu kuna bibi antoka kwenye eda juzi, mimi na hakika yule wana mkwenda kule. Una hakika gani? Namuona ampita hivi. Yani analysis, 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 analysis. Wallahi namuona. Muona vipi? Yeye yuko mbele, kuna buibui lamfuata nyuma. Ujuaje kama hii buibui ilikuwa lamfuata huyu bwana? Pengine ile buibui lilikuwa lamfuata yeye, mimi namjua yule bwana tabia zake. Wewe specialize zako ni kutafuta na kudhania watu wanafanya mambo mabaya. Na ukiwa mtu ambaye uko suspicious kila wakati, unasafa kutoka neno la kisaikolojia linaitwa anxiety. Inakuwa ni tabia sasa, kila wakati una hamu ya kuona watu wakifanya mabaya badala ya kuona watu wakifanya mazuri. Ndugu zangu, kuna watu subhanallah, hakuna jambo linalowafurahisha, kila kitu kina waudhi. Ukiwa na tabu yuaudhika, ukifanikiwa kidogo yuaudhika, ukisaidia watu wengine anaudhika, ukiwa unakwenda msikitini mapema mapema unaswali safu ya kwanza anaudhika, akikuona unasoma Qur'ani msikitini anaudhika. Huyu bwana ana maradhi ya kuudhika. Na mwanadamu anayeudhika, mwenye short temper, mara nyingi reasoning yake inakuwa chini na hisia zake zinakuwa mbaya, na maingiliano ya watu na yeye hayawi mazuri. Tunapata msongamano wa mawazo kwa sababu wewe kila unaloambiwa unaanza kufikiria na unatafsiri vibaya na linakuudhi na unakuwa katika hali mbaya. Subhanallah, neno baya sana hili ambalo katika vocabulary zetu halitakikani neno kama hili, kama Waislamu, kama waumini. Na hili neno la wivu, jealousy. Jealous, kwamba wewe ni mwanadamu hupendelei wengine wasonge mbele kimaisha. Mashallah, jirani mtoto wake amefanya mtihani wa kidato cha 4, amepata A, amepata A ndio, lakini haswali yule kijana, kafiri kabisa. Mashallah, yule kijana ameitwa chuo kikuu Nairobi. Chuo kikuu, lakini hata chuo cha madrasa hakwenda hata mara moja. Ajue hata kusoma Qur'ani yule mtoto. Yaani kila unachokiona mwenzako amefaidika nacho, wewe kinakutia uchungu, unakuwa na wivu hali kadhalika. Na kuna binadamu wengine subhanallah, sijui kama ushawahi ukiwa chini kule unatawadha ukamwona mtu ametawadha mara 10, kila kitawadha bado, kila kitawadha bado.
Ushaswali karibu na mtu ambaye amfunga swala mara 20 mpaka imamu amerukuu bado yeye afunga swala. Perfectionist. Ushawahi kuagana na sahibi yako kwamba mwenda maulidini ama mwenda hitmani ama mwenda kuangalia mgonjwa hospitali, akakwambia ningoje dakika 5 tu, na nguo dakika 5, dakika 5 ikawa saa nzima, masaa mawili, kwa sababu akisimama kwenye kioo hawezi kuondoka. Kila akiangalia kofia bado haijaketi. Nana bibie, vipi, imekaa hii, imekaa, hebu angalia, na je kanzu. Anarudi tena anamuuliza na binti yake, miwani yangu imekaa vizuri, imekaa. Wewe ngoja nje. Yeye anauliza kama amekaa smart ama hajakaa smart. Ushawahi kuwa na jirani ama rafiki ambaye hujamuona akismile abadan? Kuna binadamu wengine huwaoni meno yao kabisa, hata ufanye vipi. Kwa hivyo nataka, mimi ni mwalimu, nataka umwangalie mtu aliyekaa mkono wako wa kulia, umwambie kitu ambacho kitamfanya atabasamu. Bismillah. Mtu aliyekaa mkono wako wa kulia, mwambie chochote kile ambacho waamini kitamfanya atabasamu. Tuangalie, je, katika huu msikiti tuna sadist, mtu ambaye hawezi kutabasamu? Alafu itatupatia sasa mwelekeo kwamba huyu mtu ambaye ni sadist hawezi kutabasamu ni mtu wa aina gani? Haya, bismillah. Mtu aliyekaa mkono wako wa kulia, hakikisha ametabasamu. Kama hajatabasamu, tueleze huyu wangu hakutabasamu. Mwambie chochote utakacho ambacho unaamini kwamba kitamfanya atabasamu. Tusisahau hadithi ya Bwana Mtume kwamba kutabasamu ni sadaka. Mwenye kumwangalia, nyote mmetabasamu kweli? Mashaallah. Kwa hivyo leo sote tumepata sadaka na ajri ya kufanya mwenzetu atabasamu. Na kitu ambacho kiko katika saikolojia wanasema tabasamu ni contagious, kwamba mtu mmoja akitabasamu, kama ile tabasamu yake ni ya dhati, rumu nzima itatabasamu. Lakini ikiwa ile tabasamu yake si ya dhati, basi hakuna mwingine atakayeweza kutabasamu. Ndugu yangu, stress ni ile hali ya kwamba mtu yuko katika kiwango cha kwamba hawezi tena kufuata kanuni za kimaisha vile inavyofaa. Kwa hivyo anachanganya mambo juu chini, yani kwa sababu ya yale tuliyoyasema, sasa amepoteza rada ya kuweza kuwa na nidhamu ya kufanya mambo vile yanavyostahili kufanywa, na amekuwa amechanganyikiwa. Ndugu zangu, saikolojia inasema ukihimili usubuhi yako umehimili siku yako. Ukihimili siku yako umehimili wiki yako. Ukihimili wiki yako umehimili mwezi wako. Ukihimili mwezi wako umehimili mwaka wako. Ukihimili mwaka wako umehimili maisha yako. Lakini anza na usubuhi yako. Ikiwa utakuwa ni mtu ambaye yale unayafanya mwanzo usubuhi ni mambo yanayokupa nishati, yanayokupa furaha, yanayokupa mwelekeo na yanakupa lengo la kwa nini wewe unaishi, basi kuishi kwako utakuwa ni kwenye furaha kila wakati. Tatizo la stress mara nyingi huanza wakati watu wameamka, kwa vitendo wanavyovifanya ambavyo haviingii katika mizani za mtu aliye mu'min. Kwa hivyo usubuhi ukiiweza, tukitumia lugha hiyo, siku nzima utaiweza. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mtu ameanza usubuhi yako saa 10 kwa kuswali tahajjud, ikafuatiliwa na zile rakaa mbili muhimu kabla salatul fajr, ikafuatiliwa na salatul fajr kwa jamaa, ikafuatiliwa na adhkari sabah, ikafuatiliwa na qiraatul Quran, ikafuatiliwa na mpangilio watakavyoitumia ile siku mpaka itakavyo usiku ifika jioni, basi wewe umefaulu. Ndugu zangu, You wake up in the morning with a lot of determination, never to give up. And you go to bed in the evening with a lot of satisfaction. I've lived my day very well. Ikiwa ni mtu usubuhi ukiamka unahisia kwamba nina nguvu za kukabiliana na kila wimbi litakalo kuja siku ya leo, ili kusudi jioni ikifika uwe ni mtu walala ukiamini kwamba siku yako ilikuwa ni nzuri, kwamba wewe una ile biological measurement, yani una measurement ya kiwiliwili ambayo inakuambia kwamba balance yako, mizani yako ya amal leo imekuwa katika daraja iliyo sawa. When you conquer your day, when you conquer your morning, you conquer your day. Ya pili, stress ni kuwa katika hali ya kwamba unashuku kwamba hutumii wakati wako vizuri. Watu wengi huingia katika stress kwa sababu wanapata hisia kwamba they are not utilizing their time very well. Kila mmoja wetu katika huu msikiti ana masaa 24 peke yake kila siku, lakini wengi wetu yale masaa 24 yanatupa milioni kila siku. Wengine wetu yale masaa 24 hayatipi chochote kila siku. Wengine wetu yale masaa 24 yanatupa swala 5 kila siku, na suna zote za kila siku, na adhkari zote za kila siku, na kusoma Quran kila siku. And it's only 24 hours kwetu sisi sote. Kwa hivyo njia moja ya kwamba mwanadamu anajilimbukia fikra za kumpa stress ni kukosa kuutumia wakati wako vema, mpaka ukafika time sasa hauna tena wakati, unajutia kwamba haukutumia vyema. Kuna maprofesa wao utaalamu wao ni kuzungumza na watu walioko katika sakaratul maut. Hawa ni maprofesa wa falsafa. Mmoja sahibi yangu sana akaniambia, Mujahid, nimefanya hii research kwa miaka 10 sasa, nimezungumza na watu walioko katika sakaratul maut karibu 65. This is my finding. Finding yako ni ipi, prof? Akasema watu wengi niliozungumza nao kabla hawajakata roho walikuwa wakijutia kwamba hawakufanya mambo waliokuwa na uwezo wa kuyafanya wakati ambapo walikuwa wanafaa kuyafanya mpaka wamekufa. Kwa hivyo wanakufa na hisia ya kwamba maisha yao hawakuyaishi vizuri. Kwa mwanadamu akiwa na hisia kwamba wakati wake hautumii vile inavyofaa, anapata msongamano wa mawazo, anapata stress na baadaye anakosa mwelekeo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kipindi muhimu cha mwanadamu kakitumia katika kuapa kama funzo kwetu sisi kwamba ni muhimu tutumie wakati wetu kulingana na vile wakati unavyotakikana kutumiwa. Walfajri wa layalin ashr washafi walwitr, Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri. Kwa hivyo yoyote ambaye ataanza, alfajiri is the beginning of the day. Kwa hivyo yoyote ambaye ataanza siku yake vema itamalizika kwa wema. Lakini katikati ya siku kuna vipindi vigumu sana, ukivikonka umeikonka ile siku. Wadhuha walleili idha saja, yani wakati ambapo sasa siku imefika katikati, labda najua ni kali sana, labda na kazi zimekuwa nyingi, na sasa uko busy, labda utasahau yale majukumu yako ya kidini na ya kijamii. Kwa hivyo Mungu anakukumbusha kwamba this time is very important, don't waste it. Kisha anaapa wakati sasa jua linaanguka, umri umeishi. Wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu atakuwa na hasara ikiwa nyakati zake hakuzitumia vizuri mpaka jua limeanguka. Na msemo huo ninawaambia wanafunzi wangu kule chuo kikuu kwamba kila mmoja wenu Siku moja atakuwa mtu mzima kama vile mimi nilivyo mtu mzima, kwa sababu hata mimi kuna siku nilikuwa na miaka 18 kama nyinyi, 21 kama nini, 25 kama nyinyi, lakini leo nina 60. Na hilo ni jambo zuri, kwa sababu si kila mmoja anayefika 60, wengine 10 na 40 wendao, 30 wendao. Wewe ukiwa na bahati ya kufika 60, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu baina 60 wa 70, sio? Wewe ukipewa bonus ya kwenda 80 na 90, sema alhamdulillah. It is okay to be old. Kila mtu anakuwa mtu mzima, but it's bad. Wewe ni mtu mzima alafu ni mjinga. Yaani miaka 35, 45, 50 umeishi, hukuweza hata kusoma suratul Fatiha. Shenzi wewe. Yaani 50 good years of life, miaka 60 ya maisha, hata juzul amma hukuweza kuikamilisha. It's dangerous. Lakini labda hiyo ukiongoza na nyingine inaweza kuwa dangerous zaidi. Sasa wewe ni mtu mzima alafu ukajiachilia tu, ukaamua hutofuata ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni filul amri ya ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, someni someni. Sasa wewe umekuwa mtu mzima alafu unajikuta subhanallah, haujui utokapo, una wasiwasi na pale ulipo na kule uendapo, giza limejaa, confused, msongamano wa mawazo na stress inakuja kwa kiasi kikubwa sana. Alafu ndugu zangu, hii ni katika kusukumana na watoto wataka kusukumwa. Wewe ni mzee kisha ni mjinga, umekataa kujielimisha kwa njia moja ama nyingine, alafu umekuwa mgonjwa kwa sababu ujana wako umeutumia vibaya, umekula kila kitu, sasa imeharibu kila kitu katika mwili wako. Haukuwa mwangalifu, kipi unywe, kipi usinywe, kipi utie tumbani, kipi usitie tumboni, kipi kitoke kinywani, kipi kisitoke, kipi ukiweke kichwani, kipi usikiweke, kipi ukiweke moyoni, kipi usikiweke, kipi ukitende, kipi usikitende. Sasa kuna total confusion. Ya nne ni kwamba wewe ni mtu mzima, alafu wewe umeamua kuwa mtu mzima mjinga, alafu umeamua kwamba wewe utakuwa na maradhi yote ya ulimwenguni, na alafu sasa, wacha nitumie neno la Kiingereza, sounds a little bit better, and then you are broke. Yani umeishi maisha yako miaka 50, umekuwa 70 and you're still broke. Unafikiri mawazo gani utakuwa nayo katika akili yako? Na watoto wako wakikuuliza, aba, wewe umeishi sasa miaka 70, what do you have to show for it? Ni kitu gani ulichonacho mbali na umri wako ambacho tutaweza kutuambia sisi watoto wako kwamba wewe umeishi miaka 60, 70? Now that's a problem, isn't it? Problem. Kwa hivyo katika msongamano wa mawazo ni ile hali ya kwamba mtu kukosa kujielewa yeye mwenyewe na kukosa kutumia wakati wake vizuri, na baadaye sasa majuto ni mjukuu. Ndugu zangu, in life either you grow celebrating kwamba unaishi vizuri alhamdulillah, ama you grow regretting kwamba unajutia maisha yako mwenyewe. Hii ni historia uliyoiandika wewe mwenyewe. Sasa leo unajutia kwamba watoto wako wanaisoma ile historia ambayo sio nzuri. Majirani zako, mke wako, wajukuu zako wanasoma historia yako ambayo umeandika wewe mwenyewe, kwa sababu kila tukiishi tunaandika historia, na historia itasomwa na watu wengi sana. Na ndio maana unakuta watu waliopita miaka 45 kwenda juu ndio wanakuwa sana wanaathiriwa na msongamano wa mawazo. Kabla sijasahau, mwanadamu anatakikana aishi kama penseli. Penseli ina bahati, ikiandika ina raba, inafuta. Na mimi na wewe tuna bahati kwamba Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa toba mpaka roho wakati inatoka. Kwa hivyo, kwa nini ubaki na dhambi uliyoanza kuwafanya katika miaka ya 10, 15? Kwa nini usifutefute, usifutefute, usifutefute? Angalau miaka ikienda juu na ukurasa mpya wa kuanza kuandika tena. Lakini Ukianza kuandika mara ya pili, hakikisha umeandika mambo mazuri ili ufurahie watu watakapoyasoma. Na wewe kuandika vizuri ni kama penseli, lazima uchongwe. Kwa hivyo usitarajie kwamba maisha yatakuwa ni rahisi tu kila siku. La, kuna wakati yatakufinya, yatakuwa magumu, yatakuwa mazito. Na pale yanapokuwa mazito, innamal usri yusra, ndivyo kari wetu alivyosema wadhuha, innamal usri yusra. Sio kwamba baada ya dhiki faraja. Kila penye dhiki pana faraja, sio baada. Kila penye dhiki pana faraja. Huwezi kuona nyota ikiwa hamna giza. Bila ya giza nyota hazionekani. Na jua likishatoka mwezi hauna nafasi ya kujionyesha sifa zake. Na maji yawe yalivyo, lakini yanaonekana mpaka chini, na kama hayatembei yatanuka, yatanuka. Kwa hivyo ni muhimu katika maisha tuangalie ile hali ya kwamba wakati tunautumia kivipi na mwisho inakuwa vipi. Ndugu zangu, stress ni ile hali ya kwamba umekosa nguvu za kujihimiza, za kujipa msukumo, za kujipa ghera, za kujipa encouragement kwamba wewe bado unakuwa, hata kama una miaka 60, 70, 80, 90, maadamu hujakufa wewe unakuwa. Change is life and life is change. Kama wewe huchange basi huishi. Kwa hivyo lazima kila wakati ukipita na mabadiliko ya patikane. Kuna ndugu zetu na wengine wetu tunaishi tu kiwiliwili na kubadilika kiwiliwili, lakini mawazo yetu ni yale yale, hayabadiliki. Hisia zetu ni zile zile, hazibadiliki, na vitendo vyetu ni vile vile, hazibadiliki. Sisi tumekuwa ni maji ya kusimama, hayatembei. Wanasema mwanadamu anatakikana awe mfano wa mto. Mto, maji ya mto huwezi kuyashika mara mbili kwa sababu yanatembea. Ukiyashika ya kwanza, ya pili utashika mengine tofauti. Huwezi kushika maji ya mto mara mbili, mto unatembea. Na mto hauna gea kama samaki, hajui kuogelea kinyume nyume. Samaki hajui kuogelea kinyume nyume. Samaki akiogelea ni mbele, aidha kufa ama kupona, aidha kukua ama kushikwa na nyavu, lakini lazima aende mbele. Na mimi na wewe kama tutataka kuwa watu ambao tutafikia kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kufikia, lazima tuwe ni watu ambao tunakwenda mbele, alafu ya nyuma tunayatumia kama masomo na experience ya kuyatengeza yale ya mbele. The past is always an experience. Yale yaliyopita ni ujuzi ambao unafaa kuutumia ili leo ufanye mambo tofauti na kesho mambo yawe mazuri. Ndugu yangu, stress ni ile hali ya kwamba umekataa kuishi chini ya pato lako na unaishi juu ya mapato yako. Kwa hivyo kila siku wewe uko katika madeni. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuna vitu vitatu alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amnusuru nazo: ujinga, uvivu na madeni. Sasa wewe kwa sababu unataka kuishi standard ya maisha ambayo huimudu. Kwa hivyo kanzu uliyoivaa ni ya deni, viatu ulivyovivaa ni vya deni, perfume uliyojipulizia ni ya deni. Sasa utakuwa na furaha gani? Unaogopa isije mwenyewe akakusimamisha njiani akakwambia nataka kulipwa, na kama hulipi nitakunyang'anya viatu. Kwa hivyo ile hali ya kwamba wewe, wanasema maisha ambayo hana msongamano wa mawazo ni yale maisha yanayoishiwa kikawaida, in a simple way, chini ya uwezo ambao wewe unao, ili usiwe na wasiwasi na taharuki na stress ya kwamba pengine huenda ukashindwa kulipa.
Yale madeni ambayo ulionayo. Ndugu zangu, stress inataka progression, kwamba wewe kila ukisimama mbele ya kioo unapiga mswaki, unachana nywele zake, unajiona kwamba unabadilika. Sio kubadilika sura, unabadilika, elimu yako inaongezeka, unabadilika, fikra zako zimekuwa nzuri, unabadilika, shakhsia yako inapendeza, unabadilika, maneno yako yamekuwa ya kifalsafa, unaweza kuzungumza na kunasihi watu, unabadilika, unakuwa. Wanasema life, the essence of life is to grow. Lakini you can't grow if you don't know. And if you don't know, you go low. And if you are low, you have nothing to show. And when the wind blows, you'll never grow because you don't know, and you'll go so slow because you have nothing to show. Usipokuwa katika maisha, basi unaenda chini, na aliyebaki chini ni zulia, na kazi ya zulia ni kukanyagwa. Well, you can't blame anybody. Hawezi kumlaumu mtu yeyote, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kwa gunia la chooni. Najua zile majumba zetu za zamani, umeamua. Hasa watu wakikukanyaga na kufutilia maguu, huwezi kujitetea, ni wewe mwenyewe umeamua. Maisha ni kuamua. Nina msemo mmoja napenda sana kuusema, nasema life is between B and D. Maisha is birth and death, ni kuzaliwa mpaka kufa. Lakini katikati ya B na D kuna C, na C ni kuchagua, na C is choice. Kwa hivyo wewe na mimi hapa tulipofika, tumefika kutokamana na mambo tuliyochagua kuyafanya kuanzia tuliona fahamu zetu mpaka hapa tulipofika. Ikiwa hauna raha na vile ulivyo, ikiwa hufurahii vile ulivyo, wewe sio mnazi. Mnazi hawezi kuzaa matunda mengine isipokuwa nazi. Wewe sio mchungwa, wewe ni binadamu. Wewe binadamu amepewa maumbile ya kubadilika. Kwa hivyo badilika, na wewe ukibadilika, kila kitu katika maisha yako kitabadilika, na utakuwa na utulivu sasa kwamba wewe unabadilika. Kuna watu katika maisha ya mwanadamu, kuna miaka ya aina mbili. Kuna mwaka unaitwa chronological year. Hii ni miaka ambayo wewe hauna control nayo. Ulizaliwa miaka 20 iliyopita, sasa wewe una miaka 20. Lakini kuna cognitive years, kwamba umezaliwa miaka 20, je, akili yako ni ya mtu wa miaka 20? Umezaliwa miaka 40 iliyopita, je, akili yako ni ya mtu wa miaka 40? Umezaliwa miaka 60 iliyopita, je, akili yako ni ya mtu wa miaka 60 iliyopita? You have to grow in the mind, sio kugrow katika kiwiliwili peke yake. Stress inasema you have to adjust, lazima uwe tofauti pale ulipo na mahali popote ulipo. Ukiwa na swahiba zako lugha tofauti, ukiwa na watoto wako lugha tofauti, ukiwa na ahli yako lugha tofauti. Lakini ndugu yangu, unajinyima furaha we. Wewe unajinyima furaha we. Unazungumza na mke wako kama unazungumza na adui yako, mtu ambaye anastahili kukutuliza moyo wako, waridi la macho yako, apple la moyo wako, fukizo la mwili wako, tizamio la kesho yako, starehe ya wakati wako, hakikisho la ukuaji wako. Huyu mtu alafu unazungumza naye kwa lugha unazungumza na kila mtu mwingine. Huyu ni mtu special. Hebu sema my wife is special. Sema, hebu jifunge wewe mwenyewe, my wife is special. Sasa utachukaaje ile lugha ya barabarani kule alafu unaenda kuzungumza nyumbani? Lugha unayotumia madrasa na wanafunzi wako ndio utakayotumia na mke wako huko nyumbani. Utalalishwa sitting room, my friend. Hautaenda bedroom usiku huo. Kwa hivyo ni muhimu kwamba sisi tutumie ile adjustment. Kuondoa mawazo ni kutumia adjustment. Hata kama ulikuwa na maudhiko kazini, ukija nyumbani adjustment. Sasa uko na mkewe, mnazungumza lugha ya mapenzi ama sivyo? Mapenzi yako hazina, nipe mimi niyaweke. Mapenzi yangu zunduna, nitakupa uyashike. Katu siagawi tena, kwako ndiyo mwisho wako. Pendo tuliengeenge lidumu lisivunjike. Na hata kama una stress, ile stress naenda na yeye anakujibu. Kama sivyo, Wewe unazungumza na mke wako vile unazungumza na mjahid, itakuwaje sasa? Hiyo furaha itatoka wapi? Hiyo stress itaondoka wapi? Wewe umevaa kanzu, kofia na bukta ndani, alafu uko kwenye bedroom na mke wako, wewe nini wewe? Hiyo ni mahali sasa ya kutoa fikra, ya kumwaga mwaga kila kitu, upepo upite pite, alafu unasikia umetulia. Sasa ile stress inataka adjustment, kwamba tuna adjust vile tulivyo kazini sivyo tunavyokuwa nyumbani. Learn to negotiate, kuwa na uwezo wa kujadiliana na watu ili kila siku usiingie katika mitego ya kujiumiza wewe mwenyewe. Usiwe papa ukajikanga na mafuta yako mwenyewe. Wanasema kuwa mwenye kuzingatia yale madogo madogo yaliyo na makosa yanayofanyika katika maisha yako kabla hujakabiliwa na lile ambalo ni kubwa usiloliweza. Ndugu yangu, kila siku fanya kitendo cha kutoa moyoni kuweka mazingirani. Na hii ni hali ya charity, kwamba when you give is an action, you are removing and you're giving. Sasa kule kugive, kuna give kila kitu, fikra nyingi, stress nyingi, anxiety nyingi, worry, you give. By giving unatoa ule msukumo wa mawazo ambao uko akilini mwako. Tengeza mviringo wa watu katika maisha yako ambao watakuwa wanakujenga katika kila kipengele cha ukuaji wako. Wanasema katika falsafa, your network is your net worth. Wewe ni average ya watu watano unaozungumza nao kila siku. Sasa tafakari, wewe kila siku unazungumza na watu gani? Waeke mpaka wafike watano, 5 top, alafu fanya average. Kama watano ni waongo, wewe mwongo wa sita. Kama watano jambazi, wewe jambazi wa sita. Kama watano waswalihina, wewe mswalihina wa sita. Sasa wewe ni average ya wale watu unaozungumza nao kila siku. Kuna watu wengine ukikaa nao kwa dakika moja wanakutia peponi na unajihisi umekwenda peponi. Na kuna watu wengine ukikaa nao dakika moja washakutia motoni, tena ile ya chini kabisa. Ukiachana na wao umeghadhibika, umekasirika, umechanganyikiwa na hata hujui utaendelea vipi maisha yako. Kuwa mwangalifu na yule unayemfungulia masikio yako. Kuwa mwangalifu na yule unayemweka katika kifua chako, kwa sababu moyo wa mwanadamu uko upande wa kushoto. Unapompiga makamama mwanadamu mwingine, wake unakuwa mkono wa kulia, na mkono wa kulia kila siku una nguvu kuliko mkono wa kushoto. Na ndiyo maana watu wanasema nionyeshe rafiki yako, nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Just show me your friend. Kwa sababu rafiki yako ana nguvu kubwa sana za kukuharibia ama kukutengezea maisha yako. Kwa hivyo kuwa mwangalifu unapompiga makamama mtu, yule unayempiga makamama atakupeleka juu ama atakuangusha chini. Kuna watu ukionekana nao credit yako imekwisha. Amjua mtu yule, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pengine ni dakika moja, dakika tano ulikuwa unamwamkua Sheikh azungumza na mtu yule, Allahu akbar, inna lillahi wa inna. Na kuna wengine ukionekana nao, ya Allah, unapata brand. Unajua brand hawi tena Pepsi unakuwa Coca-Cola, hawi tena Toast unakuwa Omo, hakuwa tena Pigeon unakuwa Eagle, hawi tena paka unakuwa simba, kwa sababu umezungumza na simba, umeonekana na simba. Huwa ninawaambia wanafunzi wangu chuo kikuu, wewe kama ni paka wewe na unataka kuwa simba wewe, basi kwanza lazima upoteze appetite ya kula panya. Hauwezi kula panya alafu ukawa simba, haiwezekani. It's not possible. Kwanza acha upuzi upuzi, alafu baadaye utakuwa na uwe mtu ambaye unakuwa simba. Kwa hivyo kuwa mwangalifu na wale wanaojenga network yako. Ndugu zangu, ni muhimu sana kwamba kila unachokifanya uwe unakifanya ukielewa maana ya kukifanya nini. Maana ya kuishi ni kuishi maisha ya maana. The purpose of living is living a purposeful life. Ndugu yangu, ni muhimu tuwe watu ambaye tunatembea katika maisha kwa Kwa sababu waweza kuwa wewe unaishi katika mtaa mdogo ukifikiria huo ndio ulimwengu. Sio ulimwengu shekhe. Mwenyezi Mungu kaumba mambo mazuri katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu kaumba almasi katika huu ulimwengu. Hakuumbia mayonda, akakuumbia wewe shekhe. Mwenyezi Mungu kaumba dhahabu katika ulimwengu, hakuumbia tewa, amekuumbia wewe. Mwenyezi Mungu kaumba wanawake warembo sana katika ulimwengu, hakuumbia mbuyu, kakuumbia wewe. Mwenyezi Mungu kaweka mambo mazuri mazuri, lakini kwa sababu wewe umekataa kutembea na kuona neema za Mungu zilizoko katika ulimwengu, umejifinya katika kifumbu, sasa kinakutia dhiki. Na wewe mwenyewe ndio umejifinya katika hichi kifumbu, na msongamano wa mawazo umekuwa nyingi. Kila unachokifanya ndugu yangu, kila unachokifanya hakikisha aidha umekifanya vizuri inavyotakikana ama usikifanye kabisa, kwa sababu kitakuletea madhara ambayo sio mazuri. Ndugu zangu, hakika stress management ni kitu ambacho mimi na wewe tunaweza kukifanya kwa urahisi. Kivipi rahisi? Kwanza kubali kwamba hii stress ndiyo maisha na maisha ndiyo stress. Mahali ambapo hapana stress ni kaburini peke yake. Lakini wewe kama unaishi lazima upambane na stress. Kuna stress nzuri na kuna stress mbaya. Kuna ile stress ambayo inakusukuma kwamba wataka kuimprove, uwe mtu bora zaidi kuliko vile ulivyo, na kuna ile stress ambayo inakuvunja makali, kwamba unavunjika moyo, hutaki tena kusonga mbele kwa sababu unaona kila kitu ni kigumu. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Yesterday is history, tomorrow is mystery, but today is a gift. Ndio maana Kiingereza tunasema present is a gift. If you use the present leo vizuri, kesho mambo yatakuwa barabara na yatakuwa sawa sawa. Kwa hivyo kubali kwamba stress ni maisha, na hamna katika hii jamaa yetu hapa hakuna mtu ambaye hana stress. Daktari akipima akikwambia huna stress, we maiti, ushakufa. Ni maiti ndiye ambaye hana stress. Lakini madamu unaishi, definitely wataka upate promotion kazini kwako, hiyo ni stress. Wataka ulee watoto wako vizuri, hiyo ni stress. Wataka mke wako azidi kuwa mtiifu, hiyo ni stress. Wataka wazazi wako wakushukuru kwa kile kichache unachowafanyia, hiyo ni stress. Wataka kumridhisha bosi wako, hiyo ni stress. Kuna na ibada yako, hiyo stress nyingine. Kuna uchumi wako, hiyo stress nyingine. Kuna maradhi yako, maumbile yako. Kwa hivyo stress is part of us. Kuweza kuihimili ule msongamano wa mawazo, lazima tukubali kwamba mwanadamu lazima afikirie. Bila kufikiria hauwezi kupata jawabu la matatizo ulionayo. Lakini huku kufikiria kuna kiwango, hufai kupita. Ukipita inakuwa sasa ni maradhi katika moyo wako. Ya pili, kila siku kuwa na yakini, kuwa positive kwamba hata kama leo mambo ni mabaya, kesho yatakuwa mazuri. Wanasema becoming is better than being. Usikate, la tahnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika uwezo wa Mungu kukutoa pale ulipo kuenda unapotaka. Kuwa na imani kwamba hili wingu ambalo limekufunika hivi sasa ni wingu la mvua, litapita. Hamna usiku usiopambaukiwa na mtana, hamna. Na hakuna jua linalodumu milele. Mvua lazima itanyesha, hata kama kidogo itanyesha, hamna. Kwa hivyo ukiwa na imani kwamba lolote ulilonalo hivi sasa ambalo linakukera, linakuhuzunisha, linakurudisha nyuma, hili jambo siku moja litamalizika. One thing ambayo mimi na wewe lazima tujifunze leo ni kwamba kila kitu katika maisha ni temporary, hata wewe mwenyewe ni temporary. Kwa nini sasa utakuangalia matatizo yako kwamba ni permanent? Hamna kitu permanent. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Everything is temporary. Kwa hivyo why are you worried na mambo ambayo wajua siku moja upende usipende yatakuepuka? Why? Ya pili, ya tatu, ni lazima tubadilike kulingana na wakati, ili kusudi tusiwe katika hali ya kujifikiria kwamba sisi tuko nyuma. Ni lazima tuwe sambamba, Tuwe katika mstari wa mbele katika maendeleo ya maisha yetu. Ni lazima tuwe watu ambao tuna tabia ya kutabasamu kila wakati, kwa sababu ukitabasamu, wanasema 95% ya muscles za mwili zinafunguka na mishipa inafunguka na damu inatembea vizuri. Lakini ukifrown, yani ukikunja sura zako, mishipa yote pia inakunjika na moyo unaungulika na maradhi yanakufika. Ndugu yangu, tuwe kuna vitamin moja inaitwa vitamin G. Hii vitamin ni muhimu sana. Wa in shakartum la azidannakum. Hii ni vitamin ya gratitude, vitamin G. Wewe kila usubuhi chukua kalamu na karatasi uandike, mimi naona, mimi nazungumza, mimi natembea, mimi ninaoa, mimi nina watoto, mimi ninachokosa nini? Mkazi tu. Vitu 50 ninavyo, nilichokosa ni kimoja. Bwana mmoja amekuja ofisini kwangu ataka ushauri na saha, ananiambia Mujahid, mimi nimekuwa retrenched, benki yetu imefuta juzi juzi, Equity imefuta karibu watu 200, mmoja wapo ilikuwa ni yeye. Kaja ofisini, nisaidie shekhe, I can't think anymore, yani stress kubwa sana, depressed. Mimi sometimes nafikiria hata kujiua, yani tokea hii kazi ni ile. Namwambia sawa, lakini kwanza nataka kuuliza swali, ni kila kitu katika maisha yako kimeharibika ama ni kazi tu umefutwa? Akasema ni kazi, lakini hii kazi ndio kila kitu. Nikamwambia haya, chukua kalamu. Mke wako kutokea ufutwe kazi amekutoroka, ndio amezidi kunipenda. Andika hapo, mke wangu anipenda sana. Haya, je, watoto wako kuanzia ufutwe kazi hawakuheshimu tena? Subhanallah, they make me feel like a father. Andika hapo, watoto wangu watiifu kweli kweli, mashallah. Je, wale marafiki yako, rafiki zako mkisaidiana na kadhalika, saizi pia kusaidia, kama si wao mambo yangezidi kuwa magumu. Andika hapo na marafiki. Tukaandika listi kafika mpaka kumwambia wewe mjinga nini, mshenzi pozi wewe. Mambo 15 rahisi, jambo gumu ni moja tu. Sasa unaambia una stress, stress gani hiyo sasa? Akasema kweli sikufikiria hivi mimi. Nikamwambia basi fikiria hivi sasa. My problem is solved. It's solved, yes. What's your problem? It's gone. Sasa mara nyingine wataka kufikiria zaidi mabaya kuliko kufikiria mazuri. Fa in shakartum la azidannakum. Kaa chini, gratitude. Practice gratitude kila asubuhi, alhamdulillah. This word alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kila wakati alhamdulillah, alhamdulillah, hamna stress ya. Kwa sababu unashukuru vile ulivyo. Wengi wanatamani wawe kama wewe. Kwa hivyo attitude of gratitude. Alafu kuna ingine inaitwa ABC model. Yaani kwanza una analyze hii shida yatoka wapi? Sijui kama nyinyi Waswahili kama mimi. Waswahili wanasema ganga shina la uhai, tanzuze hazigangiki. Maradhi yakiwa katika mizizi, alafu wewe katia dawa kwenye majani, mti utakufa hivyo hivyo. Kwa hivyo kwanza tambua haya maradhi yako wapi. Je, matatizo ni wanao? Matatizo ni mkeo? Matatizo ni kazi? Huu msongo wa hii stress imetoka wapi? Tambua kwanza the source of stress ni. Alafu B, believe, amini kwamba una uwezo wa kuhimili. Kari wetu amesoma sura muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama mwenye stress kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliacha kumletea wahi kwa muda, si ndio? Akawa ana wasiwasi sije Mungu amemsahau, isije ikawa sasa hatakuwa mtume tena. Na wale maadui zake kina Abu Lahab na kadhalika walikuwa sema jamaa leo amesahauliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda alam yajidka. Wewe bibi unasahau wewe umesurvive katika tumbo la mama miezi 9. Who can remember vile ulivyoishi katika tumbo la mama? Lakini uliishi, si ndio? Miezi 9. Ile barabara ya kutoka katika tumbo ni ndogo sana, lazima ufinywe, na ulitoka kwa hai. Yale maziwa ya mama ulinyonya miaka 2, it was not easy. Mama wengine yanakauka, sivyo? Katika umri wa mwanadamu, umri mbaya zaidi ni baina ya miaka 1 mpaka miaka 3. Maradhi yote yanapatikana hapa, yanaitwa early childhood diseases, measles, tetemaji, Ile ugonjwa wa ndege yule sijui waitwaje, maradhi yote, lakini wewe umesurvive. Umesurvive. Kipindi kigumu kingine zaidi ambao ukicheza unakuwa mshenzi ni adolescence, kuwa teenager, wewe umesurvive. Sasa shaka yako uko vipi kwamba utu uzima utakuwa mbaya? Nani alikwambia utu uzima wako utakuwa mbaya? Mpaka sasa umekimbia, utakuwa mtu mzima, utakuwa rafiki yangu, upende usipende, you got to prepare for it, si ndio? Vyovyote unavyofanya ufanye ufanyavyo, lakini siku moja, siku moja utakuwa miaka 80, Mungu akikujalia. Na miaka 80 si sawa na miaka 40. Siku moja nimefuatana na profesa mwingine, yeye umri wake ulikuwa mkubwa, amekufa sasa, Mungu amweke pema na wema inshallah. Yeye ilikuwa profesa wa lugha hii, tumeenda Magunyani kule kufanya utafiti wa Kiswahili cha Wabajuni na kadhalika. Sasa tumefika Kizingitini Faza pale, maji anataka kupanda kutoka kwenye boti. Sasa hawezi, mtu mzima alikuwa na miaka 92. Na profesa nikusaidie, ananiambia Mujahid, kila kitu bado chasimama hata kama nina miaka 92. He didn't want, hakutaka kusaidia. Anasema naweza kusimama mimi mwenyewe. Hata kama itanichukua miaka 5, itanichukua dakika 5, dakika 10, lakini mwisho nitasimama. Hata kama nikusukumwa kama gari bovu, lakini mwisho nitashika moto. This everything, hamna ndugu yangu, hamna kufuli isiyokuwa na funguo, otherwise haitoitwa kufuli. Maana ya kufuli ni kwamba ina funguo, na hamna tatizo lisilokuwa na suluhisho. Kwa hivyo unakuta mwanadamu lazima awe ana imani kwamba ana uwezo wa kukabiliana na mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala anayokuletea. Alafu si ni lazima uwe creative, utafute mbinu tofauti za kutatua matatizo kama haya. Ndugu yangu, kwa sababu ya wakati, ni lazima uwe na mwendani. Wakati mawazo yamekuwa mengi, tafuta mwendani ambaye mtashare, communicate. Kuna C tano ambazo ni mzuri sana za kuondoa mawazo katika akili ya mwanadamu. Tano mbali za kuharibu mawazo, tano za kutengeza mawazo. Communicate, wasiliana. Kama hauna mtu wa kusalia naye, basi wasiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama huamini binadamu anaweza kutoa siri zako, zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio? Si ya pili, consistency. Jambo unalolifanya lifanye kila siku, sifanye siku moja alafu kali acha. Kama umeamua utatembea dakika 30 kila siku, tembea kila siku, kwa sababu zinakusaidia kusafisha ubongo wako na kuondoa fikra mbaya na kuwa na mwelekeo wa maisha yako. Si ya tatu ni commitment. Ukiamua kufanya kitu kifanye, kifanyike, usicheze. Hamna mwanadamu anayefaulu bila discipline, nidhamu. You either organize or you will agonize. Ni lazima ujipange katika maisha yako. Alafu collaborate. Vijana wanaita collabo. Collaborate, synergy gives you energy. Lazima. Na ndio maana ya kwamba sisi Waislamu tunapata daraja nyingi tunapokuja msikitini kuswali, kwa sababu msikitini kuna network. Sio network ya Safaricom na Airtel, kuna network ya watu wazuri. Unaweza kuwa na mtu mzuri, rafiki mzuri msikitini, sio baa, msikitini, sio kijiweni, msikitini, sio mtaani, msikitini, sio mtandaoni, msikitini, sio university, msikitini. Sasa ile network collaboration ile unayopata inakuwa nzuri sana na inakusaidia. And always be critical, usikubali tu mambo, yaangalie kwa undani. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Mwenyezi Mungu anasema nyewe mumuone vile ngamia anavyotembea katika jangwa bila kuhitaji maji, hauoni? Success katika maisha inakuja through observation, imitation, repetition and habituation. Success is not a destination. Kufaulu katika maisha ni kutizama wale waliofaulu walifanya nini wakafaulu, kisha ukawaigiza yale wao wanayoyafanya ili yawe ni tabia yako, na mwisho inakuwa rahisi kutekeleza lengo lako. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, katika maandishi ya Imam Al-Qayyim anasema kuna mambo 15 Muislamu akifanya, msongo wa mawazo na stress inayayuka kama barafu inavyoyayuka katika joto. La kwanza anasema ni tauhid ar-rububiyya, kwamba wewe uamini kwamba kuna uwezo mkubwa sana Wa Mungu ambao unaweza kutatua matatizo yote ulionayo. Ya pili akasema at-tauhid uluhiyya, yani uwe ni mtu ambaye unaamini kwamba miracle inaweza kufanyika, usiwe na wasiwasi. Alafu at-tauhid asmau wal sifat, kwamba wewe utakuwa unafanya adhkar kwa kutumia majina mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe unajihisi karibu utakufa, sema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, Mungu afi, Mungu afi. Na Mungu ni mkubwa, Mungu anaishi. Ikiwa na suicidal thought, ikiwa waona milango yako imefungika fungika, kazi hazifanyike, sema ya Fatah, ya Fatah, ya Fatah, milango itafunguka. Ikiwa wana riziki zako zimeanza kudidimia, ya Razak, ya Razak, ya Mujib, ya Dha Jalali wal Ikram. Sasa vipi unakuwa na wasiwasi wewe? Vipi unakuwa na stress? Ibn al-Qayyim asema Muislamu yoyote ambaye atakuwa na tabia kama hii, basi stress itakuwa si tatizo kwake, ataweza kuishi nayo, kwa sababu stress is part of life. Alafu ya nne anasema ni lazima udhihirishe kwamba Mungu si Hitler, Mungu si adui wa kwamba anasisitiza ni lazima kuadhibu. Ukiomba toba anakusamehe. Kwa nini sasa wewe unahangaika? Ulifanya makosa jana, sasa makosa hayo yanaharibu ya usingizi wako wa leo na yanakupatia giza ya kesho. Kwa nini? Na Mungu kafungua mlango, inna Allaha ghafurur rahim ya Ghafar. Unasema hivyo. Sheikh anasema ikiwa utaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma katika maisha yako kuliko yule mamako aliyekunyonyesha maziwa yake, ana huruma. Sasa ile empathy ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ikupe assurance kwamba hata kama umefanya kitu gani katika maisha, ukirudi Mungu anafurahia kurudi kwako. Kunatolewa mfano kwamba ni kama umempoteza ngamia alafu baadaye ukamkuta mahali bila ya kumtarajia, ni furaha gani utakayokuwa nayo? Kwa hivyo ikiwa mwanadamu atakuwa ni mtu ana concept ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukapiga mbizi gani katika dhambi zako, ukivua ama ukiibuka katika ile mbizi yako na ukafanya istighfar, Mwenyezi Mungu atakusamehe, basi stress yako utaweza kuimanage. Namba ya tano akasema kwamba wewe kama binadamu, kullu ibn adam khata wa khairu khata'un at-tawwabun. Sasa why are you killing yourself? Kwa nini unajiumiza na fikra nyingi sana, na ilhali kuanzia mwanzo ijulikana kwamba mwanadamu si mkamilifu? Kwa hivyo kama wewe umefanya mistake mahali, making a mistake is not a mistake. A mistake is repeating a mistake. Kufanya makosa si makosa, lakini makosa ni kurudia kosa. Sasa usijiue kwa fikra na ukajiwekea stress na depression. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana imani kubwa sana kuliko hata wewe mwenyewe unavyojionea imani. Na mwenyewe lazima ujikubali kwamba wewe unafanya makosa, na mwenye kufanya makosa baadaye hujirudi na akatengeneza maisha yake. Sheikh anasema ya sita ni kwamba umwangalie Mwenyezi Mungu kama ndicho kitu muhimu zaidi unachofaidika nacho katika umri wako, kwamba kama kuna kitu ambacho ni privilege katika maisha yako, ni privilege ya kwamba wewe umekuwa ni Muislamu. It's a privilege. Sasa ukiangalia dini kama privilege, na dini ni mtiririko na njia ya maisha unayotaka, is a way of life. Sasa inakusaidia kuondoa ule msongamano wa mawazo na ile stress inayoepuka. Alafu ya saba, kila siku seek the help of Allah alone. Nabii Musa alayhi salam wakati mmoja alikuwa mgonjwa, akamwambia Mwenyezi Mungu afya yake si nzuri. Mwenyezi Mungu, nimesahau mti wa jina lake, labda Sheikh Badru atakumbuka. Akamwambia nenda kachukue mti wa jani la mti fulani. Musa alayhi salam akaenda akachukua lile jani akalitumia akapona. Baada ya muda Musa akarudiwa tena na yale maradhi. Sasa kwa sababu alikuwa alijua lile jani, akaenda moja kwa moja kuchukua lile jani, hakupoa. Akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ulinifundisha kutumia lile jani, nimekuwa tena mgonjwa, nimeitumia. Akamwambia yeye, mara ya kwanza tiba yako haikutokamana na jani, tiba yako ilitokamana na imani kwamba mimi naweza kukuti. Sasa na mimi na wewe tukiwa na imani kwamba no matter how difficult, no matter how complicated, no matter how sophisticated, No matter how big the problem is, hata iwe vipi, ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuitatua, ataitatua. Putting Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye pekee, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumlinganisha na daktari na counselor na psychologist na nani, kwamba Mungu atakuondolea ile mawazo, anakuendeleza kila siku kuput trust kuwa na ile tawakkul kwamba kila jambo unatawakal. Sisi Waislamu tuna triple T muhimu sana: taqwa, tawakkul na tawfik. Tukiwa tunaishi katika hizi principles za T tatu, maisha hayana msongamano wa fikra, yanakuwa rahisi sana. Alafu usomaji Qur'ani kwa wingi sana, usomaji Qur'an kwa wingi sana. Mtu anayesoma Qur'an kwa wingi hapati msongamano wa mawazo kwa kiasi kikubwa, na akipata anaweza kuhimili, kwa sababu Qur'an inazungumza na wewe na inakuwa vyema zaidi usisome tu kama kasuku, uunderstand na ile maana inakuondolea zile dhiki za moyo wako. Ukisoma Suratu Dhuha, hata kama una dhiki gani, dhiki zinaondoka. Ukisoma ya pili Sheikh aliyosoma Alam Nashrah, hata uwe na dhiki gani, dhiki inaondoka. Ukisoma Wal Asr innal insana, ukaielewa maana yake ndani kwa ndani, Imam Shafi anasema hata kama hiyo ndio sura iliyoteremshwa peke yake ingekuwa imekamilisha dini yetu, msukamano wa mawazo unaondoka. Alafu kila siku kuwa mtu ambaye unapeleka mawazo yako kwenye mambo mazuri uliyoyafanya na unajaribu kusahau yale mabaya na ukijitahidi kuyarekebisha yale mabaya. Kila siku kujisamehe wewe kwanza. Kuna watu walifanya makosa utotoni na wanakuja kutafuta ushauri nasaha, anakwambia mimi kuanzia siku hiyo nilipomfanya mtu fulani jambo fulani mpaka leo sijawezi kujisamehe. Kwa hivyo kwanza jisamehe wewe, hata kama umemkosea mtu, kila mtu anakosa, alafu samehe kila aliyokukosea. Wanasema moyo unaolala ukiwa na chembe tu ya chuki, basi moyo huo si moyo wa muumini. Moyo wa muumini ni moyo ambao kabla hajalala anausafisha, nimemsamehe kila aliyenikosea siku ya leo. Ukilala unalala kama mtoto wa siku ya kwanza, unalala masaa yote, uamki kabisa. Wengi wetu tuna shida ya usingizi kwa sababu tunafikiria sana kabla hatujalala. Nani ameniudhi leo, nitamlipiza vipi? Nani amenidhulumu leo, nitampata kivipi? Nani ameangalia vibaya vipi? Kesho nitamrudishia vipi? Nani? Ukishtuka moyo umejaa ghadhabu, alafu unataka kulala, hata ukatumia dawa na tembe za kulala hautalala. Dawa ya kulala ni kusafisha sudur qalb, uisafishe kabisa. Na unasafisha vipi? Anasema detox, detox, detox. Simu yako ikijaa sana unaifanya nini? Una detox, unaifanya nini? Una reprogram, si ndio? Ukitaka kupunguza unene na kutoa kemikali mbaya katika mwili unafanya nini? Detox, unakula kiukamba na kadhalika, ina detox. Na moyo nao utaka kuwa detox, na moyo kudetoxiwa ni kusamehe, kusamehe, kujisamehe wewe, na hauwezi kuwa na msongamano wa fikra. Alafu fanya jambo ambalo linakushinda nguvu, jihad. Na hapa sio jihadi ya panga peke yake, aina yote ya jihadi. Mwanadamu akiingia katika challenge, task ambayo ni nzito kuliko uwezo wake, inabidi aweke fikra zote katika ile task. Sasa ukiweka fikra zako katika lile jambo ambalo ni zito, hauwezi tena kufikiria yale matatizo ambayo unayonao. Na mwisho, hamna acid inayoondoa fikra za mwanadamu kama acid inayoitwa as-sala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ni mfano wa kwamba una mto mbele ya nyumba yako na unaingia mara tano ukitoka, mara tano ukitoka, mara tano ukitoka, utakuwa na usafi wa aina gani? Na usafi ule wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyosema sio usafi wa kiwiliwili peke yake, ni usafi wa fikra, usafi wa hisia, na usafi wa maneno, na usafi wa maingiliano na watu wengine. Na ukiwa na tabia kama hizi, basi hauwezi kuwa na msongamano wa fikra. Ndugu zangu, with our mind we build and with our minds we break. Tuwe waangalifu na fikra zetu, zinatakasa hisia zetu. Tuwe waangalifu na hisia zetu, zinatengeneza vitendo vyetu. Tuwe waangalifu na vitendo vyetu, vinajenga sifa zetu.
Na sifa zetu zinatupeleka mwisho wetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unatazama An-Nisaa TV.